Hali ya soko la kimataifa la vitunguu la Misuna lililopo mjini Singida imeendelea kuzorota kila uchao, hasa mvua inaponyesha, ambapo kwa sasa soko hili limejaa tope na maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, hivyo kusababisha adha kubwa kwa wakulima na wafanyabiashara katika uuzaji na ununuzi wa vitunguu. Wakulima na wafanyabiashara kwenye soko hili wanasema wamelalamika kwa miaka 3 sasa, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Hivyo wamemwomba Rais John Magufuli awasaidie na ikiwezekana awabadilishe viongozi wa ngazi ya mkoa na manispaa ya Singida kwa madai kuwa viongozi waliopo sasa wameshindwa kutatua kero zinazowakabili.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusikilize kilio chetu. Ikibidi kama imeshindikana hawa watu kutusikiliza, hebu jaribu na wewe kulisemea hili, aidha uwasimamishe kazi.
Watendaji wa kama wameshindwa kazi waondolewe, walete wengine.
Viongozi wa soko la kimataifa la vitunguu la Misuna wanasema wameelemewa na malalamiko ya wakulima na wafanyabiashara, hivyo wameomba serikali kuu iwasaidie.
Tumeongea na tumechoka mpaka sasa hivi. Tunaomba viongozi wa ngazi ya juu muweze kutuangalia.
Soko hili likitengenezwa vizuri, serikali yenyewe itanufaika, watu wa kawaida watanufaika na wakulima wenyewe watanufaika. Lakini sijajua ni kwa nini serikali haiangalii hapa.
Mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Singida Bravo Liapambile akawa na haya kusema kuhusu sakata la uboreshaji wa soko la kimataifa la vitunguu la Misuna.
Halmashauri ya manispaa ya Singida inajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba miundombinu katika soko la vitunguu inakuwa iko sawa. Mpaka sasa halmashauri ya manispaa imeshaandika andiko kwa ajili ya mradi mkakati ambako tumeomba pesa kiasi cha zaidi ya bilioni 1 ili kujenga hilo soko.
Kila mwaka hali ya soko la kimataifa la vitunguu hapa Misuna huwa ni tete, hasa mvua zinapoanza kunyesha, ambapo kama unavyoona maji sasa yamejaa katika soko hili na wafanyabiashara wanashindwa kufanya shughuli zao kutokana na soko hili kukosa miundombinu muhimu. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.